Crazy Rocket now available on PMBet.
Wengine.
Yeah, of course, wajiite chumvi, wajiite wanavyotaka, lakini at the end of the day asali ndio ududu. Yeah.
Okay, sawa. Inasemekana wanaume ambao mwenye mionekano mara nyingi waga nyinyi waongo katika mahusiano, na ndio maana pia hata Diva anapitia changamoto hizo, sababu mwanaume wake ana muonekano kama wewe, wakina Almandro, eh?
Yeah, of course, yeah. Anyways, lakini labda mwanaume wake ana muonekano lakini hawezi kufikia mionekano yetu. So lazima awe tofauti. Lakini angekuwa na mtu ambaye ana mionekano kama ya kina ududu, yeah, of course angeendana, lakini yeye yuko kitofauti, so siwezi kumweka katika kundi letu.
So hana muonekano wakina Ududu.
Yeah, hana muonekano wa kina ududu. Ududu ni muonekano wa kitofauti sana. Understand? Namba moja, alafu namba mbili, namba tatu mtawapanga nyinyi kama waandishi wa habari.
Okay, sawa. Sifa kubwa ya wanaume wenye mionekano ni kugharamiwa pia na wanawake. Kwa sababu wao wanagharamia, lakini wanapenda kugharamiwa kwa sababu so easy kwa mwanaume mwenye muonekano mzuri. Wewe pia uko design hiyo kwamba mwanamke leo na wewe lazima na kibunda?
Of course, mwanamke ambaye yuko na mimi si mwanamke mwenye matatizo matatizo. Kote kote matatizo inakuwaje kwa mfano? So mwanamke ambaye yuko na mimi si mwenye matatizo, ni mwanamke ambaye anaweza kujimudu. Tunaweza tukasogeza ambaye yeye anacho na mimi ninacho, tunavijumlisha kwa pamoja vinakuwa mbili. So ni ududu. Yeah.
Ilisha kutokea ukalelewa labda na jimama mama?
Kulelewa sio kulelewa like kulelewa, lakini ni watu fulani ambao wanaweza wakagengesha, wanagengesha mambo fulani fulani, ududu, you know, you understand? Kwa sababu wanakutaka wewe uwe na happy, uwe na furaha. So wanagengesha gengesha, lakini sio kutulea. Kutulea wametulea watu wengi, mama zetu and all stuff, lakini wao wanagengesha, wanafanya furaha. Ilikuwa furaha 0.5%, inaongezeka inakuwa 1%, inaongezeka inakuwa 2%. Understand? So wanagengesha ili tuendelee kupata furaha, kwa sababu handsome boy kama mimi lazima niwe na furaha ili niweze kukupa ududu.
Okay, sawa. Inaita tafsiri tofauti kwa baadhi ya watu. Wanasema kuwa mwanaume hatakiwi kulelewa na mwanamke, mwanaume ndiye ambaye inabidi amprovidie mwanamke kila kitu. Wewe unasema ni ududu kwa mwanamke kukuhudumia na vitu kama hivyo. Hawa ambao wanasema si ugentleman na nini, imekaje?
Hao ni wao wenyewe, lakini mwanamke anajua mwanaume ambaye anamtaka, so ni lazima umweke katika mazingira mazuri, kwa sababu sio kila siku yeye anapata. Kuna siku ambazo hayuko vizuri, you understand? So lazima uwe na mwanamke ambaye siku ambazo hauko vizuri, yeye ana take good care of you and other stuff. That's what we need.
Mambo yanakuwa ududu.
Mambo yanaenda, yeah, mambo yanakuwa ududu.
Okay, sawa.
Yeah.
Juma Lokole kuna kipindi alikuposti. Alisema design kama ulikuwa umefubaa rangi yako. Sisi ni picha zamani, kuna namna Juma Lokole wewe na Juma Lokole hamko sawa.
Mimi na Juma Lokole it's like hatuendani anyway. Yeye ana mambo yake kitofauti na mimi na mambo yangu. Yeye alisema mimi eti natumia mkorogo. Mimi situmii mkorogo, mimi niko natural. Rangi yangu ukiniangalia hata mwandishi wa habari ni rangi ambayo nimeanza nayo since day one. Sijawahi kutumia mkorogo na mambo mengine ya kuharibu rangi yangu. Rangi yangu ni ya mvuto kama Yusuf Mlela, kama Mlela Baby. So alisema eti mimi natumia mkorogo wakati mimi situmii. So nikamwambia mimi situmii. Nikamwambia acha mambo yako ya kishoga, mimi situmii mambo ya mkorogo, you understand?
Okay, sawa.
Yeah.
Ili usielewe ndani, nataka unitajie list ya wasanii ambao unasema hawa wana muonekano sasa. Maana kumekuwa kuna maswali, wengine wanasema Alikiba ana muonekano, that's why avae nguo nyingi, wengine Diamond ana muonekano, mwingine Konde Boy ana muonekano. Kwako wewe, msanii gani ambaye mwenye ududu sana Tanzania kwenye masuala ya fashion?
Yeah. Kwenye masuala ya fashion, namba moja ni mimi Mlela, Mlelandro, na muonekano alafu niko vizuri kwenye fashion. Mara nyingi watu wengi wanataka wajifananisha na mimi lakini wanashindwa kwa sababu mimi niko kitofauti anyway.
Sawa, namba 2 nitampa mwanangu PhD. Yeah, namba 3, yeah, Momposa baby.
Mwamposa.
Anajaribu kunifukuza fukuza ingawa hawezi kunikuta. Sasa mimi ndo number 1, nambari 1. Yeah, namba 3 labda nimpe nani? Nimpe labda Duma kwa sababu ana kiduka duka fulani cha kuuza mauzo mauzo, yeah, cha kuteleza. Yeah, namba 4 labda nimpe nani, mwanangu Gabo. Yeah, namba 5 nimpe nani? Yeah, labda nimpe Slim ambaye pia ni mwanangu. So at the end of the day sisi wanyama watu wa kitambo tunaendelea kukimbiza watu wadogo mpaka leo hii bado hawajatukuta, yeah.
Kwa katika list yako pia Diamond hajakukuta kwenye kuvaa.
So Mdudu Mondi hawezi kutukuta. Sasa anatukutaje sisi wanyama? Sisi ni hatari.
Kwa hata Mondi amfikii PhD pia.
Anamfikiaje sasa? Oya, sisi ni hatari. Yaani sisi ama we dress different, you understand? Yaani sisi nature yetu wasanii wa filamu tunavaa tofauti na wasanii wa mziki na nini. So sisi tunavovaa haiwezi kutukuta msanii yoyote. Yeah.
Mungu mnafunika waigizaji.
Of course. Anyway, yeah, ududu, yeah.
Ududu for life.
Sawa, la kumalizia, umeingia kwenye ngumi sasa hivi, naona pambano lako lile lilipita. Kuna msanii mwingine ambaye unatarajia kupambana naye ulingoni?
Lakini pia sura yako hiyo ya Winston Boy utajaribu itakuwa sio ududu tena. Itakuwa umamba.
Yeah. No. Anyway, nimeingia katika ngumi na pambano langu litakalokuwa mwezi wa 8, mwezi mmoja hapa ni la mkali wenu. Lakini nataka niseme ni kwamba nimejipanga vizuri na kiukweli nina uwezo wa kupigana. So sura yangu nitaitunza na naamini kabisa kwa sababu uwezo nao yote nitaopigana nao sitoruhusu aniguse sura yangu kwa sababu niko vizuri na nimejipanga. So nitapigana na mkali wenu na naamini kabisa nitamtandika na hataweza kugusa sura yangu. That's all I can say. Lakini ukiachana na mkali wenu ni mapambano mengi ya mastaa wakubwa yanafuata kuja kupambana nao. Yeah.
Sawa, tukuache ndugu yangu.
Bwana ududu baba, yeah, ududu.
Sana Mr. Ududu, Ududu for life.
Yeah.